Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ni rafiki wa pekee sana. Rafiki wa kweli sio baba mzazi wala sio mama mzazi. Baba mzazi na mama mzazi sio rafiki wa kweli, kwa sababu wenyewe wanaweza wakapendelea. Baba mzazi na mama mzazi akiwa na watoto 10, yule tajiri sana mwenye pesa nyingi aliyesoma na cheo, utakuta huyu ndio mwanangu sana. Lakini ANDULILE ambaye hana chochote, hata ndala hana, sio mwanaye sana kabisa. Hata mimi ni mzazi na watoto 6 na wajukuu 2, lakini mmoja nampendelea kuliko wote. Ya ukweli, hata tuseme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anakuweko tu, na haiwezekani. Asiyependelea anaitwa Yesu. Wawe maskini, wawe matajiri, walio nacho, sio nacho, waliosoma, sio soma, ni Yesu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Rafiki wa kweli sio mume wala sio mke. Nimeona wake wakiacha waume zao. Nimeona waume wakiacha wake zao. Kwa rafiki wa kweli si huyo. Niliona siku moja rafiki yangu mmoja, yuko rafiki yangu mmoja Dar es Salaam, wakiwa wanaangalia TV tu hivi, wanaangalia TV, mke wake akaondoka hivi hivi na kanga moja. Akaondoka, wanaangalia TV, wanafikiri yuko nje, kumbe ameshaenda. Kwa sababu yule rafiki yangu hakuwa nazo, akaenda akapitiliza. Mpaka leo mwaka wa 20 anakaa naye. Rafiki wa kweli ni hatari, sio mume sio mke. Niliona rafiki mmoja, mtu mmoja siku moja ndoa inafungwa. Nikaona ndoa inafungwa, ilifungwa ndoa mahali fulani. Ilipofungwa yule aliyemsimamia mwenzake akachukua mke wa yule aliyemsimamia, mpaka kesho anakaa naye. Best man, si ndio tunamwamini? Akaona huko hapana, ngoja nihamie huko. Kwa akachukua mke wa yule aliyemsimamia mpaka kesho anazaa naye, anaendelea kukaa naye. Rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Dunia hii haina rafiki wa kweli zaidi ya Yesu. Sema amen. Rafiki wa kweli si kiongozi wa dini. Maana kuna watu wanakataa kuokoka kwa sababu ya kiongozi wa dini. Nakupa pole sana. Kwanza, kiongozi wa dini sina mbingu ya kukupeleka. Mimi mwenyewe najiandaa kutoa hesabu mbele za Bwana, nilivyoishi, nilivyotenda. Sema amen. Kwa nakupa pole sana. Unakataa kuokoka kwa sababu ya kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini hana mbingu ya kukupeleka. Hana mbingu, ni binadamu kama wewe. Nakupa pole sana. Rafiki wa kweli naitwa Yesu, wala si kiongozi wa dini. Na ukitaka kujua mimi sio kiongozi wa, sio rafiki wa kweli, mimi kiongozi wa dini. Ukitaka kujua kwamba mimi sio kiongozi wa dini, sio rafiki wa kweli, mimi kiongozi wa dini. Itokee misiba miwili, watajiri sana na wamaskini sana, utaniona nitakako kwenda. Unacheka kwako, unajua. Jina la Bwana barikiwe sana. Yaani igongane tu, watajiri sana na wamaskini sana, utaona tutakako kwenda. Ndio maana unaweza ukakuta kwenye misiba ya maskini huwezi ukatukuta viongozi wengi wa dini. Kwa misiba ya matajiri utatukuta wengi sana. Tuko kule tunapishana kama siafu wanavyopishana sukari ikimwagika. Jina la Bwana barikiwe sana. Huwa wanavyopishana, kwanza siafu huwa waalikwagi, hakuna anayewaalika. Sukari kishamwagika imemwagika tu, unashangaa wameshatokea. Lakini kwenye misiba ya maskini hutatuona. Alafu kiuliza mbona ukuwepo, utasikia kwani mlitaarifu? Wakutaarifu ni send off. Send off ndio tunataarifiana. Lakini Yesu hata msiba wa Lazaro alihudhuria. Sema amen. Na Biblia inasema Yesu akalia machozi. Sema amen. Kwenye msiba wa Lazaro.
Nataka tusijue ni kushawishije uelewe uzuri wa Yesu alivyo rafiki mzuri. Hautajuta milele. Sema amen. Ukimpata Yesu hutajuta. Ukimpata Yesu hutaaibika. Ukimpata Yesu hata jina lako litabadilika. Sema amen. Hata tabia yako itabadilika. Sema amen. Hawatasema yule mtu mbaya, watasema yule mama aliyeokoka, yule dada aliyeokoka, yule kaka aliyeokoka. Hawatasema yule mlevi, yule nani. Jina linabadilika. Wenzako tulipookoka na majina yamebadilika. Baada ya kumpata Yesu na heshima imekuja. Sema amen. Hata waliokuwa na kudharau watakuheshimu. Waliokuwa na kupuuza watakutia, watasema wewe ni mtu wa muhimu sana. Yesu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nataka jioni ya leo niombe maombi ya wewe upate rafiki wa kweli jioni ya leo. Sema amen. Nataka nikuombee umpate rafiki wa kweli atakayehusika na maisha yako. Wengine wote wameshindwa, lakini Yesu anaweza kufanya kitu kwenye maisha yako. Sema amen.